Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Leo tunamwangazia Gregory Yefimovich Rasputin, mjanja aliyeshiba vinono ikulu kikanja na akaonyesha njia kwa vijana. Kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Katika maisha yetu hapa kwetu Afrika, neno vinono lina uzito fulani hivi, yaani vile vitu vilivyokuwa ni vitamu zaidi na kumpa mtu raha zaidi maishani. Kuvipata vinono sharti ufanye kazi kwa bidii na maarifa au utumie ujanja, ndipo uweze kuvipata vinono na ushibe. Hata hivyo, unaweza kupata vinono kwa kufanya kazi kwa bidii pia. Nchini Tanzania yupo mtu mashuhuri sana, anajulikana kwa jina la Nabii Tito. Sote tunafahamu habari zake. Nabii huyu hutambulika kama nabii feki, ingawa mie sina uhakika jamani, na ukuu wake katika unabii. Hata hivyo, ili kuendana na umma, nimelinganisha na unabii wa Gregory Yefimovich Rasputin wa Urusi. Disemba 9 mwaka 1869, katika familia ya mzee Yemif Rasputin na mama Anna Pashukova, alizaliwa mtoto wa kiume ambaye alipewa jina la Gregory. Ni familia ya wakulima waliokuwa na hali duni kimaisha. Hata hivyo, mzee Yemif pamoja na mke wake Anna hawakushindwa kumlea mtoto wao. Ni wakati ambao Urusi ilikuwa ni nchi duni mno, alafu ikawa inajiona inajua kupigana. Ni zama za utawala wa Kaisar Nicholas Romanov wa pili, ambaye alitoa amri kwa askari wake kushiriki vita vya kwanza vya dunia, wakati alijua na jeshi duni sana ambalo baadaye lilishindwa kuhimili mapigo ya Ujerumani. Miaka ilisonga mbele sasa. Gregory alikuwa ni kijana makini aliyeishi katika maisha ambayo ilikuwa ni marufuku kujihusisha na imani ya dini nyingine yoyote ile isipokuwa ni Orthodox pekee. Gregory alifuata nyayo za baba yake ambaye alikuwa pia ni mzee wa kanisa. Hakuchoka kufanya kazi za shambani. Siku moja malalamiko yalitolewa katika kijiji chao kwamba Bwana Gregory ameiba farasi. Gregory aliumia sana moyoni mwake. Huenda alijiuliza kwamba jifarasi ni linyama likubwa hivi, mimi nitaliibaje sasa? Hatimaye Gregory akapotea ghafla. Kijiji kilimtafuta mchana na usiku, inyeshe mvua liwake jua, Gregory lazima apatikane. Iliaminika kuwa ametoroka ili kukwepa adhabu ya wizi wa farasi. Gregory hakuonekana tena kirahisi. Baada ya siku nyingi sana kupita ndipo alipoonekana. Alikuwa ni Gregory mpya kabisa. Alisema alienda kuhiji huko porini. Akaamua kuachana na imani ya dhehebu la Orthodox na kusimama peke yake akihubiri. Gregory akatangaza kuwa yeye ni mtu mtakatifu aliye hai na kwamba ana uwezo wa kiroho wa kuponya watu matatizo yao. Muda mfupi baadaye akawa ni mtu mashuhuri sana, hasa baada ya kuhamia mjini St. Petersburg. Mke wa kamanda Nicholas Romanov wa pili, wakati huo alikuwa anauguza mtoto wake.
Basi aliposikia habari za Gregory Yefimovich Rasputin, akaomba nabii afike ikulu. Gregory alikuwa anajiamini sana na muonekano wake ulishawishi hadhira kwamba huyu kweli ni nabii na mtakatifu aliye hai. Hatimaye Gregory akafika ikulu siku ambayo kamanda mkuu Nicholas Romanov wa pili hakuwepo, kwani alimwachia madaraka mke wake Alexandra. Gregory alikaribishwa kwa heshima kubwa sana ya kinabii. Siku kadhaa baadaye akafanywa kuwa ni mponyaji wa ikulu. Pia akawa na nafasi fulani mahakamani. Hapo ndipo alipoanza kula vinono. Akawa ameuaga umasikini kikanja sana. Hivyo pia ndivyo ilivyo kwa baadhi ya manabii wa uongo wa sasa. Maisha yakawa yanasonga mbele huko ikulu, Gregory akiwa nabii au kiongozi wa kiroho wa mke wa Kaisar Nicholas Romanov wa pili. Alijijengea haiba nzuri na kubwa sana. Udhaifu wake ulikuwa ni katika mali tu. Inaelezwa kwamba alipenda sana rushwa na watu wakawa wanafuata nyayo zake katika rushwa na anasa mbalimbali, bila kuwajali wananchi wengine ambao wengi walikuwa ni wakulima. Labda ni athari za Kijerumani kama ilivyokuwa kwa bara la Afrika, kuwa wakulima kuonekana ni watu duni sana na ni watu wasio na uwezo maishani mwao. Mwaka 1916 vijana wengi waliapa na kusema, sasa basi imetosha hii. Wakaona ili kuleta mabadiliko katika nchi yao ni vema waanze na ikulu. Kule ikulu walipanga kwamba wakiweza kumpatia mkongoto Gregory, basi wengine watawapukutisha kama majani mtini wakati wa kiangazi. Wakati vijana wakimwinda Gregory, Alexandra hakujua chochote kile. Hatimaye bwana Gregory akatiwa nguvuni, vijana wakamkamata na kutokomea naye. Inaelezwa kuwa alikuwa na nguvu za ajabu kiimani, hakuogopa wale vijana. Alexandra alipopata taarifa kwamba Gregory amekamatwa na vijana, akaanza kuhofia usalama wake na wa ikulu yote, kwani ndiyo ulikuwa mwisho wake wa kula vinono ikulu. Ndipo mapinduzi ya utawala ndani ya Urusi yalipoanza. Gregory alipigwa sana na vijana wale, lakini akawa bado ni mzima tu. Inaelezwa kwamba uwezo wake wa nguvu za kiroho ulikuwa ukimsaidia sana. Vijana wakaona jamaa hakati roho kama walivyotaka, wakaamua kupachika magazini yenye risasi kadhaa, wakakoki bunduki, wakaanza kumiminia risasi mpaka mtakatifu aliye hai Rasputin alipokata roho yake. Vijana wakajipongeza kwa ushindi huo. Kilichofuata ni kubadili aina ya utawala. Vijana hawakupenda tena utawala wa Kaisar. Huo ukawa ndiyo mwisho wa mtakatifu aliye hai Rasputin Gregory Yefimovich kula vinono na kuhalalisha rushwa. Ndipo vijana kama Vladimir Ulyanov walipoibuka, na ndipo kijana kama Joseph Dzhugashvili alipoamua kujipachika jina la mtu wa chuma, hivyo akajiita Joseph Stalin baada ya Joseph Dzhugashvili. Neno Stalin humaanisha mtu wa chuma, naye kiongozi wao Vladimir Ulyanov akajipa jina jengine na kuitwa Lenin, na hivyo akawa ni Vladimir Lenin badala ya Vladimir Ulyanov. Huenda ndugu, unabii wa Gregory Yefimovich Rasputin uliwapa wasiwasi zaidi, kwani alipopata nafasi fulani mahakamani akawa kama ni mungu wa mahakama. Rushwa ilikuwa ni jambo la kawaida sana kwake, hivyo ni lazima alionyesha njia kwa vijana hao kuleta mabadiliko nchini mwao. Vijana hao wakalazimika kuimarisha ulinzi wa nchi yao, kwani fedheha kubwa aliyoipata kutoka kwa Ujerumani iliwatia aibu sana. Leo Urusi ni moja kati ya nchi zenye jeshi imara sana. Urusi, Marekani, Ujerumani, China, India, kwa kutaja tu kwa uchache, nchi hizo zina majeshi imara. Ni matokeo ya umoja, ushirikiano na ari ya vijana, bila kujali mifuko yao au pochi zao zitatuna kiasi gani. Basi hata sasa hao manabii wa uongo au mtu yoyote mwenye kutumia dini Ili awakamue watu na ashibe yeye peke yake. Huyo ana pepo tena lazima akemewe. Vile vile rushwa ama ufisadi ni kitu kibaya sana. Hata hivyo, mtakatifu aliye hai Nabii Gregory Yefimovich Rasputin anaweza kutumika kama mfano mbaya kwa unabii wake, ingawa ilikuwa ni kupambana na maisha. Nabii huyo aliwahi kumwambia mke wa Kaiser Nicholas Romanov wa pili kuwa ikiwa yeye atakufa kwa sababu yake, basi ajiandae kung'atuka ikulu kwa nguvu. Unabii ukatimia. Vijana walifanya kweli, lakini kazi ziendelee. Habari njema ni kwamba kwa ada ya shilingi 5,000 tu mwezi mzima unajiunga kwenye grupu letu la WhatsApp linalohusu simulizi za operesheni za kivita na kijasusi. Lipia 5,000 tu kwa M-Pesa namba, anza na alama ya kujumlisha 255 75 78 86 370, au lipia kwa Tigo Pesa, anza na alama ya kujumlisha 255 659 98 27 64. Jina litakuja Foma Entertainment Media Company Limited. Simulizi huwa zinapatikana kila siku. Karibuni sana. Kwenye microphone ni Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.